Wamepoteza kwa mara ya kwanza tangu kuanzishwa kwa tangu kwa msimu huu wa NBC Premier League ambapo wamepigwa goli 1-0. Aidan,
Naam.
mwamuzi Ahmed Arajiga amemaliza mchezo, lakini Yanga wakiwa wameinamisha uso kumeinama. Nini ukiondoa red card, lakini nini kimewaponza Yanga?
Ya, mimi nafikiri ni sehemu ya mchezo kwa sababu tunaamini kwamba mpira wa miguu una matokeo matatu: kuna kufunga, kuna kufungwa na kuna kusuluhu. Kwa hiyo kwa kitu ambacho kimewaharibu nafikiri kwamba ni ile red card ambayo amepata kipindi cha kwanza kama ulivyoniuliza hapo awali kabla ya kipindi cha pili hakijaanza, kwa sababu Ibrahim Bacca ni miongoni mwa mchezaji ambaye amekuwa the best starter kwenye klabu ya Dar es Salaam Africans au key players. Kwa hiyo mchezo wa leo unaona red card ambayo imepata dakika 22, unaweza ukasema kwamba ni moja kati ya tatizo ambao limekuwepo, lakini kipindi cha pili Miguel Njugamon ni miongoni mwa mwalimu ambaye amekuwa na philosophy ambao inamlipa kwa kiasi kikubwa, namna ambavyo anajaribu kutumia zile mbinu ambazo anakuwa nazo kwa kiasi kikubwa, lakini namna ambavyo anafanya rotation kwa wachezaji ambao anakuwa ameanzia reserve. Angalia mtu kama Pacome Zouzoua ambao kuanza katika kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili anaingia. Kwa hiyo bado unaona kwamba ni mchezaji ambaye amekuwa kwenye mwendelezo wa hali ya juu, namna ambavyo alikuwa anapata nafasi, lakini namna ambavyo alikuwa anatengeneza nafasi, unaona kwamba ni mchezaji ambaye alikuwa anaipush timu kutoka katika sehemu ya chini kuipeleka katika sehemu ya juu. I mean, pressing ni kitu ambacho unaweza ukasema kwamba walikuwa wanajaribu kukitumia, lakini bado ilikuwa haiwalipi. Lakini Azam pia na wenyewe unaweza kuwasifia kwenye eneo la finishing midfielders pamoja na eneo la uzuiaji. Angalau watu kama kina Fuente Mendoza, moja kati ya mtu ambaye amekuwa kwenye ubunifu wa hali ya juu, watu kama kina Yoro Diaby miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri, lakini Adolf Mtasingwa katika eneo la katikati kushikana na mtu kama James Akamiko, au ni wachezaji wa Azam ambao walikuwa very potential katika mchezo wa leo. Kwa hiyo bado unaona kwamba ni timu mbili ambazo zilikuwa zina wachezaji ambao wanajaribu kuoneshana mabawa kwa kiasi kikubwa, lakini bado utaendelea kumsifia mwalimu wa Azam FC Rachid Taoussi, miongoni mwa mwalimu ambaye amekuwa kwenye mwendelezo, lakini mmoja kati ya mwalimu ambaye anaamini katika eneo la vijana na wachezaji ambao tunasema kwamba ni the best local matured players ambao wana uwezo mkubwa. Angalia watu kama kina Faisal ambaye amekuwa kwenye mwendelezo kwa kiasi kikubwa, lakini angalia watu kama kina Nasoro Saaduni, wakina Idi Nado, au ni wachezaji ambao unaweza kusema kwamba wamewalipa kwa kiasi kikubwa, kama nilivyozungumza hapo mwanzoni kwamba Idi Nado imempa kama the first option ambao amemwanzisha kwa sababu ni mchezaji ambaye amekuwa msumbufu kwenye maeneo ya flanks, I mean kwenye eneo la wing. Kwa hiyo bado unaona kwamba ni mchezaji ambaye alikuwa anajaribu kudribble mpira, lakini alikuwa anajaribu kupiga zile front pass na zimemsaidia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu anapata goli kupitia kwa mtu kama Jibu Sila, miongoni mwa mchezaji na mwenyewe ambaye amekuwa kwenye mwendelezo namna ambavyo anakutana na Dar es Salaam Young Africans, lakini kwenye mchezo mbalimbali unaona kwamba ni mchezaji ambaye amekuwa msumbufu kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kwa Azam kupata ushindi wa pointi 3 na goli 1 imewaboost kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ni pointi ambazo alikuwa anazihitaji kwa kiasi kikubwa, ambao imewasaidia mpaka wamefikisha pointi 21. Bado naiona nafasi ya Azam wanaweza kufanya vizuri kwa kiasi kikubwa, lakini mchezo wa leo, to be honest, bonge moja la mchezo, bonge moja la game ambao watu wengi maybe walikuwa kile kitu ambacho walikuwa wanakitarajia it means hakijatokea, kwa sababu asilimia kubwa watu walikuwa wanatarajia kwamba Dar es Salaam Young Africans ingepata ushindi namna ambavyo mchezo ulikuwa hujaanza, lakini kadri ya mchezo ambao ulikuwa unaendelea walisema kwamba inaweza ikapata hata pointi moja, lakini Azam namna ambavyo wamekuja na hali ya utulivu zaidi ambayo tunasema kwamba ni exposure na composures, bado unaona kwamba ni vitu ambavyo vimewasaidia kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo bado kuna ile hali ambao unaweza ukasifia wachezaji wa klabu ya Azam FC ambao wamepambania thamani ya timu husika, kuanzia kwenye eneo la goalkeeping, mtu kama Mohamed Mustafa miongoni mwa goalkeeper ambaye amekuwa na uwezo mkubwa kwa sababu ni international goalkeeper kutoka katika ligi ya Sudani misimu miwili iliyopita, lakini system around yupo ndani ya klabu ya Azam. Lakini mwalimu wao Rachid Taoussi pia na mwenyewe inabidi umsifie kwa sababu ni mwalimu ambaye amechukua mikoba ya kocha zamani wa Azam, mtu kama Yusuf Dabo ambaye alikuwepo, lakini inawezekana mbinu ambazo alikuwa anazitumia hazikufaa kwa kiasi kikubwa, lakini wana system around na mtu kama Rachid Taoussi bado unaona kwamba ni kocha ambaye anaamini kwenye eneo la vijana ambao wana ile energy ya kukimbia, lakini wale wachezaji ambao ana kitu basi anamtumia. Angalia mtu kama Eva ambaye ameingia kipindi cha pili, watu kama wakina Adolf Mtasingwa pia ambaye nimemzungumzia, Nasoro Saaduni na wengine wakina Gibbs Sila wamekuwa kwenye hali ya ubora zaidi katika mchezo wa leo kati ya Azam FC dhidi ya Dar es Salaam Young Africans.
Wakati Mdathir Yasin, Mudathir Yahya, Mdathir Abbas, wakati anatoka uwanjani, alipofika pale kwenye kule benchi la mapumziko ni kama aligaragara, ni kama aliangalia hii.
Yeah. Ndathir ya Abbas.
Wewe uliona hiyo?
Ya, inawezekana ni Kama
Ni uchungu wa kufungwa ama ni monkari tu ama
yani vitu viwili, inawezekana alikuwa na Monka Lila ambao imemuondosha kwenye mchezo, lakini namna ambavyo timu yake ilikuwa imeshapoteza goli moja, ipo nyuma kwa dakika 85 anatoka. Kwa hiyo unaona kwamba ni mchezaji ambaye amekuwa maybe na ile morali ambao watu wengi waga wachezaji kama hawa wakitolewa ndani ya kiwanja, unaona kuna momentum kama hizo ambazo zinakuja, lakini nafikiri kwamba ni sehemu ya matokeo au ni sehemu ya mchezo, kwa sababu hakuna timu ambayo imeambiwa kushinda siku zote. Kuna timu, kuna muda utafunga, kuna muda utasuluhu, kuna muda utafungwa, na hizo ndio results ambazo zinatoka kwenye mpira wa miguu. Kwa moments ambayo imefanya mtu kama Mudathir Abbas, tunafahamu ni mchezaji ambaye amekuwa kwenye mwendelezo, namna ambavyo anajaribu kuipush timu kwa kiasi kikubwa, lakini kuna muda anajaribu kuifanya timu iweze kuwa katika hali ya ushindi zaidi, lakini katika mchezo wa leo bado hujamuona kwamba ni yule Mudathir Abbas ambao watu wengi walikuwa wanatarajia maybe angeisaidia timu, lakini namna ambavyo ile reaction aliyoifanya, mimi nafikiri kwamba ni reaction ambazo zinafanywa na watu wengi duniani, wachezaji ambao tunasema kwamba ni Galacticos players, wachezaji ambao wana ubunifu mkubwa, wachezaji ambao wana majina makubwa duniani, wanafanya vitu kama vile, lakini bado Mudathir Abbas na mwenyewe amefanya kitu kama kile. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri inawezekana kwamba ilikuwa ni hali ya mchezo kwa sababu timu yake ilikuwa imeshapoteza goli moja, lakini yale malengo ambayo maybe Dar es Salaam Young Africans walikuwa wamewawekea, it means kwamba wamalize ligi bila kufungwa au bila kupoteza goli lolote, lakini leo wanapoteza dhidi ya Azam. Inawezekana hicho ni moja kati ya kitu ambacho kimemsababishia Mudathir Abbas kuwa na reaction kama ile ambayo ameifanya kwenye technical bench. Yeah.
Diarra amepewa
Kadi ya njano.
kadi ya njano.
Yeah.
Binafsi sikuona shida hapo, shida kwa nini Diarra mpaka pewa kadi ya njano kwa maana ya yellow card?
Yeah, nafikiri ni matukio ambayo yamekuwa yanajitokeza kwa kiasi kikubwa.
Ameenda amechopu na mpira kama mchezaji.
Yeah.
Kwa nini alipewa yellow card?
Yule nafikiri ilikuwa ni reaction ambayo imetokea kwa mchezaji baada ya kupata yellow card, mtu kama Khalid Aucho. Na mwenyewe unaona Diarra kwamba ametokea backup kuweza kumpa kama yani tunasema kwamba alikuwa kama opposition na yale matokeo ambayo ameyatoa mwamuzi wa leo Ahmed Arajiga, kwamba kwa kile kitu ambacho amekifanya, kwa sababu ni moja kati ya mwamuzi ambaye ametoa kadi almost kadi nyingi sana za njano, lakini kujumlisha na ile kadi nyekundu ambayo ametoa katika mchezo wa leo. Kwa hiyo kwa kile kitu ambacho amekifanya maybe Ahmed Arajiga kwa Diarra inawezekana kimemconfuse kwa kiasi kikubwa namna ambavyo alikuwa anatarajia kile kitu ambacho kimetokea. Lakini ni morali ya mchezo, kwa sababu wanaamini kwamba kama timu yako imeshapoteza kwa kiasi kikubwa, basi kuna ile hali ambayo maybe inakuja kwa mchezaji ambayo tunasema kwamba ni bad situation au saikolojia ya mchezo. Hicho ni kitu ambacho kinaweza kikamsababishia. Lakini kwa Diarra namna ambavyo reaction yake amekuja kwa kumwandama mwamuzi wa mchezo wa leo, na ndio kitu ambacho kimemsababisha mpaka apate yellow card. Na sio Diarra, watu kama kina Dickson Job, unaona reaction ambazo walikuwa wanazifanya watu kama kina Khalid Aucho.
Lakini pia Diarra alienda kulalamika baada ya ile kadi ya njano, alienda kumlalamikia referee kama ameonewa vile.
Hicho ni kitu cha kawaida kwenye mpira. Yaani inawezekana kwamba hajalizika yale maamuzi ambayo ametoa mwamuzi, na ndio maana alikuwa analalamika. Inawezekana ilikuwa ni haki yake, kwa sababu hata wachezaji wako wanapewa ile opportunity ya kuweza maybe kujitetea au kuongea kile kitu ambacho maybe hajafurahishwa na yale matendo ambayo yalikuwa yanatokea ndani ya kiwanja. Na kama unakumbuka kama mtu Stefan Aziz Ki na mwenyewe kuna reaction ambayo ameionyesha nje ya uwanja na mpaka akapewa kadi ya njano. Kwa hiyo unaona maybe asilimia kubwa kama 75 hivi wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans walikuwa kwenye bad situation, lakini reaction ambayo walikuwa wanaionyesha katika mchezo wa leo unaona kwamba sidhani kama kuna mchezaji yeyote ambaye amefurahishwa na yale matokeo ambayo yametokea katika mchezo wa leo, kuanzia katika eneo la wachezaji, kuanzia katika eneo la technical bench, kuanzia katika eneo la mashabiki, wanachama pamoja na viongozi wa Dar es Salaam Young Africans. Unaona kila mtu alikuwa kwenye ile reaction ambayo tunasema kwamba kwenye mpira wa miguu basi ni huzuni kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kwa moment kama hizo mimi nafikiri kwamba wachezaji wana room kubwa sana ya kufika kwamba inabidi watulie, wafahamu kwamba mpira wa miguu na matokeo matatu: kufungwa, kufunga na kusuluhu. Mtu kama Stefan Aziz Ki na namna reaction ambayo ameifanya, Mudathir Abbas, lakini mtu kama Dickson Job, akina Mwamnyeto wote, akina Aziz Ki, unaona kwamba ni watu ambao walikuwa kwenye reaction, yani almost wachezaji kama 8 leo wamepata kadi ya njano. Kwa hiyo ukijumlisha Azam na Yanga katika pande zote mbili. Kwa hiyo bado unaona kwamba ni mchezo ambao ulikuwa tight, na hii ndio asili ya kusema kwamba ni dabi ya Dar es Salaam au Mzizima dabi. Kwa hiyo bado naona kwamba matokeo kama hayo wachezaji kuna kitu kikubwa sana ambacho wanaweza kujifunza kwa kiasi kikubwa, kwamba kwenye michezo kama hii tupunguze maybe ile tempo ya mchezo, lakini tujue namna gani ambao tunaweza tukaenda haya matukio ambao yanatokea kwenye mchezo husika, kwa sababu ni dabi na tunafahamu dabi lote inaweza likatokea. Kwa hiyo kwa Diarra kufanya kitu kama kile, mimi nafikiri kwamba ni professional kwenye mpira wa miguu, ni vitu ambavyo Havipaswi kufanya. Na kadi ya njano ambayo ameipata, sidhani kama ilikuwa ni ile kadi ya njano ambayo mwalimu wake Miguel Angel Gamondi anaweza akafanya kile kitu ambacho amekifanya, kwa sababu cha kwanza unaathiri timu kwa kiasi kikubwa. Kama ukipata kadi njano kwenye kanuni za mpira wa miguu namna ambavyo zinasema, ukipata kadi njano kwa mfululizo, basi mchezo ambao unafuata unaweza kuukosa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kwa Diarra kitu ambacho amekifanya, kama akipata kadi mbili tena katika michezo ambayo inafuata, almost mchezo kama mitatu, yani ile head to head ambayo mchezo inawakutanisha, basi inaweza ikawa pengo kubwa ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans na kusababishia ikawa matatizo ndani ya klabu ya Young Africans.
Tuzungumzie kadi ya Gamondi.
Gamondi na mwenyewe ni miongoni mwa wachezaji na miongoni mwa mwalimu ambaye alikuwa kwenye mkumbo huo huo. Namna wachezaji ambao walikuwa wanapata kadi
Tempa ile pressure ya mchezo ama
ya, ni tempo ya mchezo namna ambavyo ilikuwa, kwa sababu ni mwalimu ambaye alikuwa ameshapoteza kama tulivyosema almost mchezo kama 50 kwenye mashindano yote ya msimu 2023 24 kuelekea 24 mpaka 25. Mchezo almost 50 alikuwa hajapoteza. Lakini kwenye ligi 2024 25 michezo 8 alikuwa hajapoteza, mchezo wa 9 anapoteza. Kwa hiyo bado unaweza ukasema kwamba na mwenyewe alikuwa na bad reaction ambao ameweza kuionyesha mtu kama Miguel Angel Gamondi. Lakini mimi nafikiri kwamba ni sehemu ya mchezo kwa vitu kama vile vipo. Tunaona watu kama kina Diego Simeone, yule kocha wa Atletico Madrid anafanya vitu kama vile, lakini tunaona makocha ambao wana reaction kama zile, watu kama kina Rachid Taoussi na mwenyewe kocha wa Azam ulikuwa unamuona alikuwa akai chini, alikuwa anajaribu maybe aisaidie timu yake iweze kuondoka na ushindi wa point 3 katika mchezo wa leo. Lakini kwa kitu ambacho amekifanya mtu kama Miguel Angel Gamondi na mwenyewe ni miongoni mwa kocha ambaye amekuwa msumbufu kwenye maeneo kama hayo, na sio mchezo wa leo, namna ambavyo anajaribu kureaction, lakini bad reaction kwa waamuzi wale ambao wanapewa nafasi ya kuweza kuchezesha mchezo ambao mchezo ni mchezo husika. Lakini mchezo wa leo na mwenyewe alikuwa yupo kwenye ile list ya watu ambao walikuwa na reaction mbovu, yani wakina Aziz Ki, wakina Mdasi, wakina Miguel Angel Gamondi, Diarra, wote ambao namna ambavyo mwazungumza, bado unaona kwamba na mwenyewe alikuwa kwenye hiyo reaction. Lakini mimi nafikiri kwamba ni sehemu ya mchezo na ni sehemu ya matokeo, kwa sababu tunaamini kwamba kwenye maisha hakuna timu ambayo imeambiwa kushinda, yani kwamba wewe utashinda starting of season na rest of season. Hakuna timu kama hiyo ambayo inaweza kushinda. Ndio maana tunaona timu kubwa duniani kama Real Madrid, kama FC Barcelona, Man City, Arsenal zinapoteza kwa kiasi kikubwa, National Al Ahly au Pyramid zinapoteza kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ni sehemu ya mchezo na ni sehemu ya matokeo. Kwa Dar es Salaam Young Africans kupoteza dhidi ya Azam, kwangu mimi nafikiri sio big surprise ambao kama watu ambao wanazungumza, lakini inaweza ikawa big story, lakini ila sio big surprise, kwa sababu anasema big story make big names, yani wale watu ambao wana majina makubwa wanatengeneza story kubwa. Kwa hiyo kwa Azam kumfunga Yanga naweza nikasema sio story ila ni surprise, kwa sababu watu wengi walikuwa hawaamini kama Azam angefunga Yanga. Lakini kwa nini sisemi kwamba ni story? Kwa sababu tunafahamu Azam ni timu kubwa, Yanga ni timu kubwa, na Azam ameshafanya kitu kama kile mbele ya Dar es Salaam Young Africans. Nimekutolea mfano kwenye msimu uliotamatika kwenye ligi, Azam ndo alifunga Dar es Salaam Young Africans 2-1. Ila kwenye finali ya Ngao ya Jamii Young Africans ndo alikuja kama total dominance, kwa sababu alishinda ushindi wa goli 4-1, goli la Faisal Abdallah Feitoto. Yeah.
Lakini pia tulimuona Azizi akiwa nje alikuwa ni kama analalamika sana, anatoa malalamiko kwa mwamuzi. Ni kwamba Aziz Ki hakuridhika na maamuzi ya mwamuzi.
Naweza nikasema kwamba ni kama asilimia ya nimeona yes.
Yaani yuko benchi lakini anatoa malalamiko yeye. Nafikiri ulimuona? Yeah.
Ya hiyo inatokea kwenye mpira wa miguu. Yaani maybe mchezaji unaweza ukawa na reaction kama hizo kwa mwamuzi ambao anakuwa amepewa nafasi ya kuweza kuchezesha huo mchezo. Lakini kwangu mimi nafikiri Ahmed Arajiga ni miongoni mwa mwamuzi ambaye amekuwa sababu kwa kiasi kikubwa, heshimu mwamuzi ambaye ana begi ya FIFA. Kwa hiyo bado unaona kwamba nafasi yake FIFA wanaiona, CAF wanaiona, lakini TFF na bodi ya ligi NBC Premier League wanaona nafasi yake ambayo anakuwa nayo. Kwa hiyo kwa Stephane Aziz Ki mwenyewe ni sehemu ya mchezaji, kwa sababu anakuwa na ile tempo ya hali ya juu ambao inamsababishia asiwe kwenye mwendelezo wa hali ya juu. Lakini tunasema kwenye mpira wa miguu mwamuzi ni sheria namba 5. Kwa hiyo mwamuzi ndo mtu pekee ambaye anaweza akatoa maamuzi sahihi, yani kwamba haya maamuzi ni sahihi au sio sahihi. Lakini kwa Pilato wa mchezo mtu kama Ahmed Arajiga, namna ambavyo alikuwa anatoa matokeo, kwa mimi naweza nikampa asilimia 95 ya 100, namna ambavyo amefanya katika siku ya leo. Namsifia kwa kile kitu ambacho amekifanya, kwa sababu ni mwamuzi ambaye amekuwa kwenye mwendelezo, lakini mwamuzi ambaye amekuwa kwenye ubora wa hali ya juu, mwamuzi ambaye anakuwa anajaribu kubalance ile balance and fairness katika timu zote mbili. Kwa hiyo bado kwangu mimi namsifia kwa kile kitu ambacho amekifanya, namna ambavyo amejaribu kubalance yale matukio katika upande wa Dar es Salaam Young Africans, lakini katika upande wa Azam FC katika mchezo wa leo ambao ilikuwa ni derby. Yeah.
Tuna maoni hapa ya watazamaji wetu wawili hapa. Halima Masai anasema raha sana, eti hatufungwi, eti sisi yako wapi leo? Hongera sana Azam. Lakini pia kuna Mehboob Hasham anasema safi sana kufungwa na Azam moja bila siku ya kufungwa na Azam moja bila siku ya kufa ni kufa. Huyo ni Mehboob Hasham. Ni maoni ya watazamaji wetu ambao wametutumia maoni haya kwamba Halima Sai amesema raha sana, eti hatufungwi sisi, yako wapi? Hongera sana kwa Azam, lakini pia Mehboob of course ya, ni kweli ya.
Anamaanisha kwamba Yanga ilikuwa kwenye mwendelezo wa kupata ushindi.
Pacome ameshindwa kudeliver kile ambacho walitegemea mashabiki baada ya kuingia. Walidhani angeenda kubadilisha mchezo, lakini pia kwenda kufanya amini kwenda kuibeba timu. Leo Pacome leo kuna wapi amefeli?
Yeah. Yes, rotation ya kumtoa Stephane Aziz Ki kumuingiza Pacome Zouzoua, kwangu mimi naweza nikasema kwamba kuna namna ambavyo imewalipa wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans kwa kwenye fomu ya hali ya juu, kwa sababu kuna utofauti wa Stephane Aziz Ki na Pacome Zouzoua. Stephane Aziz Ki ni mchezaji mzuri sana ambaye anaweza akapiga mashuti ya mbali ambayo tunasema kwamba ni long range goals, lakini bado unaona kwamba ni mchezaji ambaye anaweza akatengeneza nafasi ambayo tunasema kwamba ni front pass, lakini ana uwezo wa kupiga zile penetration pass kutoka katika sehemu moja kwenda katika sehemu nyingine. Lakini ubora wa mtu kama Pacome Zouzoua ni miongoni mwa mchezaji ambaye ni msumbufu ambaye tunasema kwamba ni the best runner players kwenye maeneo ya flanks, lakini bado ana uwezo wa kucheza kama inside forward number 10. Kwa hiyo bado unaona Pacome na mwenyewe alikuwa na nafasi kubwa sana ya kuweza kufanya kwa namna ambavyo alikuwa anajaribu kuipush team kutoka katika sehemu ya chini lakini kuipeleka katika sehemu ya juu. It means the best high pressing ilikuwa inalipa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kwa Pacome Zouzoua kuingia, naweza nikasema kwamba imemlipa mtu kama Miguel Angel Gamondi kwa sababu amekuwa kwenye mwendelezo, na leti kama angemuingiza maybe kama dakika ya 52 hivi au kuanzia 58 mpaka 60, maybe kuna kitu kikubwa sana ambacho amekiachieve, kwa sababu ni mchezaji ambaye amekuwa kwenye peak perform, kwa sababu ukijaribu kuangalia mchezo ambao ulipita ambao ulikuwa unakutanisha Singida Black Stars dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, Pacome ndo alifunga goli. Kwa hiyo bado unaona kama ni mchezaji ambaye alikuwa kwenye winning mentality, yani ile akili ya kushinda, namna ambavyo anaendea ile game approach ya mchezo husika. Kwa hiyo katika mchezo wa leo naweza nikasema kwamba amekuwa msumbufu kwa kiasi kikubwa, lakini sio positive ambao tunasema kwamba amewalipa Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu kumlipa mtu it means ni kuisaidia timu kuchukua hata pointi moja. Lakini katika mchezo wa leo hajaisaidia timu hata kushika nafasi, kuchukua pointi moja au kuchukua pointi tatu. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba ni moja kati ya moment ambayo imekuwa mbovu, lakini sio kwa Pacome, hata Clement Mzize kama unakumbuka sana mwenyewe ameingia Clement Mzize amekuwa kwenye mwendelezo wa hali ya juu, namna ambavyo alikuwa anakuja kama inside forward number 10, kwa sababu alikuwa anatokea kwenye maeneo ya flanks ambayo alikuwa anacheza kama namba 10. Namna ambavyo amepiga pasi ambao ameipoteza, nafikiri alikuwa Nixon Kibabage, alikuwa kwenye box lakini akapoteza nafasi kama ile. Kwa hiyo bado unaona kwamba ni mchezaji ambaye na mwenyewe amekuwa kwenye mwendelezo, lakini Pacome, Clement Mzize pamoja na Nixon Kibabage, nafikiri dakika za mwisho ni wachezaji ambao wamehusika sana kwenye matukio kama hayo. Leti kama zile nafasi ambazo wangekuwa wanazipata wangezitumia kwa asilimia kama 75 hivi, basi ingewasaidia wachezaji hao kuweza kuisaidia timu at least kuibuka na pointi moja. Kama point tatu zimeshindikana, ambayo ilikuwa ni first priority ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans au first priority ya mwalimu Miguel Angel Gamondi, lakini angalau pointi moja ingewasaidia kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa kwenye mwendelezo kwa kiasi kikubwa. Pacome Zouzoua ambaye ameingia, Clement Mzize, unaweza ukasema kwamba ni rotation ambayo imemsaidia kwa kiasi kikubwa mtu kama Miguel Angel Gamondi, japokuwa bado au kuisaidia timu kuweza kuipatia ushindi wa point 3 au point 1, lakini bado tungewasifia kwa kile kitu ambacho wamekifanya, kwa sababu kwenye mpira wa miguu anasema kwamba kuna individual performance ambayo unakuwa unaionyesha, ambayo tunasema kwamba ni juhudi ya mchezaji mwenyewe binafsi, lakini bado ulikuwa unaona kwamba inawalipa namna Pacome ambavyo alikuwa anafungua nafasi, lakini anatengeneza nafasi, lakini namna ambavyo Duke Abuya na mwenyewe ameingia, namna ambavyo alikuwa anatengeneza nafasi, bado ulikuwa unaona kwamba ni mchezaji ambaye alikuwa amebeba maybe katika eneo la katikati, na mtu kama Khalid Aucho ambaye ilikuwa ni the best partnership katika eneo la katikati, ambalo tunasema kwamba ni wale ile double pivot kwenye eneo la katikati, yani kiungo mlinzi na kiungo mshambuliaji, ambao tunasema kuna kiungo ambaye ana offense, ambao kwa offense ni kushambulia, lakini ku defense ndio kujilinda, offense ni kushambulia.
Kujilinda. Offense. Okay.
Kwa hiyo Khalid Aucho alikuwa na defense, lakini Duke Abuya alikuwa na offense ambayo ni kushambulia, ambaye alikuwa anafanya kwenye high pressing ya klabu ya Azam.
Hapo kuna kudefend na kuna offend.
Yes, yeah, offense na defense. Defense ni kuzuia, lakini offense ni kushambulia. Yes.
Na Aidan, kwa ujumla sasa watu tukimalizia kuhitimisha mechi, nani katawala mchezo?
Na nafikiri wamelingana asilimia 50-50.
Licha kwamba Yanga walikuwa nusu. Licha kwamba walikuwa pungufu, sio nusu pungufu ya mtu mmoja.
Naweza nikasema hivyo. Yeah, naweza nikasema wamelingana asilimia 50-50 kwa sababu Azam walikuwa wanakuja, Dar es Salaam Africans wanakuja. Kwa hiyo ni timu ambazo zilikuwa zinapishana kwenye moment mbalimbali.
Nimeona dakika kama 5-10 za mwishoni Yanga walibadilika kabisa uwanjani, wakawa Yanga ambao tumewazoea siku zote, waliutawala mchezo. Ni kwamba waliona sasa muda kwamba walitafuta kwamba ni ile hali ya kutafuta matokeo ya yani matokeo ya kusababisha dakika za mwisho. Mwisho siku wamepoteza mbele na nini? Ama ni walidhani kwamba wanaweza wakaambulia kitu.
Ya, ni sahihi na kitu ambacho tumekizungumza kina make sense kwa kiasi kikubwa, na ndio maana kuna moments ambazo tulikuwa tunazishuhudia. Angalia mtu kama Nixon Kibabage ambaye amepata nafasi kutoka kwa Clement Mzize ambaye amepiga kama V-pass, lakini Nixon Kibabage anaipoteza. Lakini angalia mtu kama Pacome Zouzoua na mwenyewe ambaye alikuwa kwenye mwendelezo wa hali ya juu, lakini anapata nafasi bado alikuwa anajaribu kuzitengeneza kwa kiasi kikubwa. Nafikiri kwamba ni mwendelezo ambao umekuwepo kwa sababu mwanzoni nimeongea kwamba Yanga wamekuwa wabunifu kwa asilimia kubwa katika kipindi cha pili. Na hiyo ni moment ambayo inamsaidia mtu kama Miguel Angel Gamondi, kwa sababu angalia mchezo dhidi ya Simba walifunga kipindi cha pili, Singida Black Stars walifunga kipindi cha pili, kama Sikosini na Coastal Union walifunga kipindi cha pili. Kwa hiyo bado unaona kama ni timu ambayo inawezekana setup yake asilimia kubwa wameseti kipindi cha pili, na ni mbinu ambao zimekuwa zinatumika ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Toka yupo yule mwalimu ambaye Nabi alikuwa anatumia kipindi cha pili kama game approach ya kupata ushindi au sehemu ya kushinda, lakini amekuja mwalimu mwingine ambaye ni Miguel Angel Gamondi ambaye ametoka katika taifa la Argentina, na mwenyewe bado unaona kuna philosophy ambayo anazitumia au kuna mbinu ambazo anaamini kipindi cha pili zinaweza kumsaidia kwa kiasi kikubwa, na kile kitu ambacho anakiamini unaweza ukasema kinamlipa kwa kiasi hicho. Kwa hiyo kwangu mimi namna kuanzia dakika 80 mpaka dakika ya 97 98 unaona kwamba ni timu ambayo ilikuwa inajaribu kupush kwa kiasi kikubwa. Namna ambavyo ulikuwa umeniuliza swali kwamba ni timu gani ambayo imeonyesha total dominance, naweza nikasema kwamba Young Africans 50% lakini Azam 50%, kwa sababu kila timu ilikuwa inajaribu kupishana kulingana na moment mbalimbali. Azam ulikuwa unaona watu kama kina Nasoro Saaduni, watu kama kina Idi Nado, watu kama kina Faisali, ulikuwa unaona kwamba ni wachezaji ambao walikuwa wanapishana. Lakini Dar es Salaam Young Africans pia watu kama kina Stefan Aziz Ki kabla hajatoka, watu kama kina Dube, lakini baada ya kutoka ameingia watu kama kina Clement Mzize, watu kama kina Pacome Zouzoua. Ulikuwa unaona wachezaji ambao walikuwa wanapishana kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo Azam walikuwa wanakuja, lakini pia Young Africans walikuwa wanakuja. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni timu mbili zote ambao zilikuwa zinapishana kwa kiasi kikubwa kati ya Azam FC pamoja na Dar es Salaam Young Africans.
Yanga kupoteza mechi kwa mara ya kwanza, wamepoteza mechi moja toka kwa msimu huu uanze, kwa maana ya NBC Premier League, si ndio?
Yeah.
Unaona kwamba kupoteza huku kwa Yanga ndio mwanzo wa kupoteza zaidi, ama ni kwa sababu tunakutana na Azam?
Inawezekana kwa sababu Young Africans wamepoteza zaidi ya Azam, lakini Azam ni timu kubwa ambayo ina uwezo mkubwa. Ndio maana mwanzo nimesema kwamba ni big surprise, lakini sio big story, kwa sababu ni timu ambayo imekuwa competitive, yani toka msimu 2008 inaanzishwa, kwa sababu Azam ilianzishwa mwaka 2008. Ukijaribu kuangalia head to head ya Dar es Salaam Young Africans na Azam, Azam wamekuwa competitive kwa kiasi kikubwa. Simaanishi kwamba Azam wanakuja kama first team, wanakuja kama second team, lakini bado naona kwamba ni timu ambayo imekuwa kwenye mwendelezo wa hali ya juu. Kwa hiyo naweza nikasifu kile kitu ambacho wanakifanya kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ni timu ambayo bado unaona inaonyesha ushindani kwa kiasi kikubwa, namna ambavyo inapata nafasi lakini inaitumia. Lakini unaweza ukasema kwamba ni rotation ambayo inabadilika. Kuna msimu Dar es Salaam Young Africans wanafanya vizuri mbele ya Azam, lakini kuna msimu ambao Azam wanafanya vizuri mbele ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo kwangu mimi bado naweza nikasema kwamba inaweza ikawa pengo kwa Dar es Salaam Young Africans, lakini sio pengo kwa asilimia kubwa kwa kiasi hicho, kwa sababu tunaamini ni moja kati ya timu ambao ina wachezaji ambao wanaweza wakaisaidia kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kuelekea mchezo ambao inafuata, Young Africans inaweza ikawatengenezea maybe kama alarm fulani hivi kwamba wajiandae. Kama wamepoteza mchezo wa 9 ndani ya ligi, basi michezo ambayo inafuata waweze kufanya vizuri kwa kiasi kikubwa kuweza kumaintain ile nafasi waliopo, kwa sababu mpaka sasa hivi bado wanashika nafasi ya kwanza.
Comment za wasomaji zinaendelea. Huyu anaitwa Abdallah Zahran, yeye anasema huo ndio mpira na matokeo yake. Lakini pia Wilson Mloha anasema kawaida ya mchezo. Halafu Catherine Mwaikamba anasema wananchi, hii imeisha. Tuweke nguvu kwenye mechi ijayo. Unaona hawa ni wananchi wanapeana moyo kwamba wawe na matarajio ya mechi zingine zinazokuja. Tumalizie na mechi ya kesho. NBC Premier League. Kesho ni Wanamangushe Coastal
Kabla ya kesho, hata leo kuna mchezo ambao unaendelea mpaka sasa hivi.
Se.
Singida Black Stars dhidi ya Coastal Union.
Okay, ni yes, ya Coastal Wanamangush ndio.
Yeah.
Nilidhani unajua mwanzoni ni sikutazama ratiba vizuri, nilidhani ni kesho.
Ndio maana leo Coastal wako wanacheza na Singida Black Star.
Kesho kuna Kagera. Yeah.
Black Star ambao wametoka kupiga goli moja na Yanga hivi majuzi.
Yeah.
Wako wapi?
Singida wapo nyumbani. Liti pale.
Liwiti.
Yeah, Liti pale.
Liti pale Singida pale.
Singida dakika ya pili naona hakuna timu ambayo imeshapata goli lolote katika lango la timu pinzani.
Yeah, okay. Okay.
Kwa mpaka sasa hivi Singida Black Stars dhidi ya Coastal Union ni 0-0.
Bila, okay, sawa.
Yeah, hakuna timu ambayo imetangulia.
Tumalize kwa kuambia watazamaji nini kinaendelea. I mean, cha kuambia kwamba mechi imeisha, Yanga amepoteza kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo na Azam wamevuna, lakini ushindi wa Azam bado haujawasaidia chochote. Bado wamebaki kwenye pointi na nafasi hiyo ya 4 au
Ila bado wana pointi 21 kwa sababu alikuwa na pointi 18, sasa hivi ana pointi 21.
21. Kwa ushindi wa Azam haujawasogeza popote.
Yeah. Ila umewasaidia kwenye gap ya pointi ambao walikuwepo, lakini pointi imesogea kutoka 18 nafasi ile ile, lakini Singida Black Stars ndo anashika nafasi ya tatu na pointi 22, Simba nafasi ya pili na pointi 22, Dar es Salaam Young Africans nafasi ya kwanza pointi 24.
Lakini nafasi ni ile ile.
Yeah.
Kwa hiyo kama ikitoka Yanga akapoteza tena mechi ijayo, ule usukani maana yake ni kwamba inakuwa tayari anaanza kuwachochea usukani, sio?
Na Yanga mchezo ujao anacheza na Tabora United, itakuwa tarehe 7.
Wapi?
Yanga watakuwa nyumbani, ila bado hawajaonyesha kwamba itakuwa ni uwanja upi.
Alhamisi hiyo maana yake. Ni uwanja gani?
Ila Yanga wanaonekana kwamba watakuwa nyumbani. Baada ya Tabora United tarehe 21 atakuwa na Fountain Gate FC. Baada ya tarehe 21, 26 ndo ile michuano ya CAF Champions League, Young Africans na Al Hilal Omdurman. Kwa hiyo hiyo ni ratiba ya Dar es Salaam Young Africans namna ambavyo itakuwa. Lakini hata
Kuna mtu mmoja, kama unaendelea, kuna mtu mmoja anaitwa Muhogo anasema kawaida ya mchezo huyo. Unajua
kama nilivyosema, yani kwamba kupoteza ni sehemu ya mchezo.
ni wananchi wanabeana. Endelea. Ya, endelea ndio.
Lakini hata Simba ambao ni wapinzani wa Dar es Salaam Young Africans na wenyewe tarehe 5 watakuwa na mchezo dhidi ya KMC. Ya, tunafahamu KMC ni miongoni mwa timu ambayo imekuwa sababu kwa kiasi kikubwa. Tarehe 21 na wenyewe watakuwa na mchezo dhidi ya Pamba. Tarehe 28 ndio yale maandalizi ya CAF Confederation League Cup au kombe la shirikisho dhidi ya Bravos. Kwa hiyo kwa Yanga nafikiri mechi ngumu itakuwa tarehe 21. Hii mechi ya tarehe 7 ambao atacheza na Tabora United ni moja kati ya game ambao kwangu mimi naweza nikasema ni ya kawaida. Young Africans wana nafasi kubwa ya kushinda. Lakini mechi kubwa ni dhidi ya Fountain Gate kwa sababu wenyewe ni moja kati ya timu ambao imekuwa kwenye maendelezo kwa sababu mpaka sasa hivi wana pointi 13 kwenye ligi.
Wana
Kwa hiyo bado naona ni timu ambayo inaweza ikawa na momentum kwa kiasi kikubwa, lakini ikaleta ushindani kwa kiasi hicho. Lakini the big story atamkosa hata Ibrahim Bacca.
Kadi nyekundu ile.
Kadi nyekundu ambayo ameipata.
Ya, ni kweli ya, ni kweli ya Baka, ya, ni kweli kabisa.
Kwa hiyo na yenyewe inaweza ikawa kama challenge kwa kiasi kikubwa. Lakini ni sehemu ya mchezo, inabidi tukubali kwamba Yanga kupoteza ni kitu ambacho kinatokea kwenye mpira wa miguu. Hakuna timu ambao imeambiwa kushindwa, yani duniani kote.
Ni duniani kote, ingawa inauma kidogo.
Lakini
Simba na mechi inayofuata Simba yuko atakuwa na nani?
Simba atakuwa na KMC. Simba anaonekana atakuwa nyumbani.
Lini? Lini hiyo?
Itakuwa tarehe 5 mwezi wa 11.
Manake ni leo tunaenga ya itakuwa ni Juma 3 4 Jumanne, sio?
Tarehe 5 mwezi wa 11. Leo tarehe 2 nafikiri kama sikosei. Yeah, itakuwa Jumanne.
Do walikuwa wapi?
Simba ndo anaonekana yupo nyumbani, ila kama sikosei nafikiri watatumia ule uwanja wa KMC kwa sababu Simba ndo wanatumia na KMC ndo wanaotumia.
KMC. Ambao yani kama nyumbani. Okay, sawa. Kuna watu kimataifa kuna wote.
Ya kimataifa kuna game ambayo zilikuwa zinaendelea katika mchezo ya siku ya leo ya Jumamosi, na kesho tunafahamu patakuwepo na Big London Derby kati ya na yenyewe nafikiri tutaigusia baadaye baada ya kutaja michezo ya leo, Chelsea dhidi ya Manchester United.
Tugusie ndo tuondoke hapa. Tugusie, karibu.
Sawa, ngoja niangalie hapa namna ambavyo mechi ambao zilikuwa zinaendelea tukiwa tunajaribu kutafuta English Premier League Jumamosi. Okay. Leo tarehe 2 mwezi wa 11, Arsenal the Gunners ambao walikuwa wanakaribishwa na Newcastle. Newcastle wamepata ushindi wa goli 1.
Arsenal kakandwa.
Kakandwa Newcastle na Arsenal the Gunners. Lakini mchezo mwingine ulikuwa unakutanisha Bournemouth dhidi ya Manchester City na Bournemouth wamepata ushindi wa goli 2-1.
Amempiga Man City.
Yeah.
Mbona
Yeah.
hiyo Hiyo ni story.
Ni so big.
Wanasema mbwa kumuua binadamu sio story. Ila binadamu kumuua mbwa ni story. Yaani Newcastle naamini Bournemouth kumpiga
Bournemouth. Na Bournemouth imekuwa kwenye mwendelezo kwa sababu isha kumfunga hata Arsenal 2-0. Lakini leo pia imemfunga Man City.
kwa Arsenal sawa, lakini nazungumzia Man City mzee. Man City.
Mchezo mwingine ulikuwa ni Ipswich Town ambao na wenyewe wamepata kadi nyekundu ambao walikuwa wanakaribisha Leicester City 1-1 suluhu.
Okay.
Liverpool pia na mwenyewe kwa sababu kipindi cha kwanza alikuwa ameshatangulia zaidi ya Brighton, lakini amefanya the best comeback, amepata ushindi wa goli 2-1. Nottingham Forest dhidi ya West Ham United. Nottingham Forest amepata ushindi wa goli 3. Southampton wagonga nyundo wa Southampton wao watakatifu wa London ya dhidi ya Everton, Southampton amepata ushindi wa goli 1.
Southampton.
Mpaka sasa hivi dakika ya 8 mchezo ambao unaendelea ni Wolverhampton dhidi ya Crystal Palace 0-0. Hakuna timu ambao imeona lango la timu ambao nyenzie. Lakini kesho pia na mchezo itakuwepo ya English Premier League kama nilivyokuambia kwa kupita chap chap hapa England pale tunafahamu story kubwa. Mida saa 11 patakuwepo na mchezo kati ya Tottenham Hotspur dhidi ya Aston Villa. Lakini majira ya saa 1:30 au saa 1:30, ule muda ambao watu wameshatulia, kila mtu ameshafanya kazi zake, anajua kitu gani ambacho anaweza akakifanya.
Relax.
Tunasema kwamba ni Sunday night mida ya saa 1:30, dabi ya EPL, Manchester United dhidi ya Chelsea the Blues, bonge moja la dabi ya saa 1:30 au saa 1:30.
The Blues ya bonge la kweli.
Manchester United ambao watakuwa Old Trafford watakuwa wanakaribisha Chelsea the Blues. Tunafahamu Manchester United wametoka kumfukuza kocha Erik ten Hag, ya ambao amemleta kocha mwingine yule Amorim, miongoni mwa kocha ambaye amekuwa kwenye mwendelezo.
Yes, yeah. Yes.
Kwa hiyo hiyo ni mchezo ambao inaendelea leo, ilikuwepo inaendelea, lakini bado kuna mchezo ambao unaendelea na kesho itakuwepo. Yeah.
Kwa NBC Premier League kesho ni kuna nini?
Kesho Kagera Sugar.
NBC Premier League nyumbani hapa.
Yeah, ngoja niangalie hapa kwa sababu nilikuwa nimeona Kagera Sugar na wenyewe. Yes. Ukiachana na michezo ya leo, kwa sababu leo palikuwepo na Young Africans dhidi ya Azam FC ambao mchezo umetamatika kwa Young Africans kufungwa 1-0 dhidi ya Azam ambao Yanga walikuwa ni wenyeji wa mchezo. Lakini Singida Black Stars na Coastal bado unaendelea 0-0. Lakini michezo ya kesho ambayo Novemba 3, Tanzania Prison wanajerajera kutokea pale Mbeya watakuwa wanakaribisha Ken Gold, bonge moja la dabi, kwa sababu ni timu ambazo zinatokea Mbeya zote.
Mbeya. Ken Gold. Ken Gold, eh?
Ken Gold wanatokea Chunya Mbeya, lakini Tanzania Prison zinasema wanatokea Mbeya.
Ndio, okay. Kwa hiyo kesho ni dabi ya Mbeya.
Nafikiri ni mchezo mmoja. Ya mchezo mmoja. Lakini Novemba 4
Kwa maana ya Jumatatu.
Tabora United dhidi ya Mashujaa, lakini Kagera Sugar wana Super Nkurukumbi dhidi ya Dodoma Jiji. Timu yako ambayo unaishabikia kama sikosei, Dodoma Jiji.
Yeah, mimi Dodoma Jiji.
Yeah.
Mimi Dodoma Jiji, na ni kweli kabisa mimi Dodoma Jiji. Na sio tu kushabikia, ni mwanachama wa Dodoma Jiji. Pole sana kwa The Magic Voice kwa maana ya Fadhili Komba kwa kupoteza mechi hiyo ya Young Africans. Pole sana, pole sana Fadhili Komba, The Magic Voice. Mtazamaji wa Uhondo Online TV, Uhondo Mchezoni, hapo Uhondo kwamba mwenzetu tuko tunamkanakana kidogo make furaha hana kabisa, ni mwananchi wa kupindukia. Adan, mimi namaliza, una chochote?
Ya, kumalizia nafikiri kwamba wananchi Dar es Salaam Young Africans wafahamu kwamba ni sehemu ya mpira kupoteza. Kwa hiyo nafikiri kwamba ni mwendelezo ambao umekuwepo, kwa sababu ni timu ambayo ilikuwa itarajii kwamba inaweza ikapoteza, lakini katika siku kubwa ya leo wamepoteza dhidi ya Azam. Nafikiri kwamba ni sehemu ya mchezo, ni sehemu ya matokeo. Kwa hiyo wajiandae dhidi ya mchezo ambao unafuata. Kwa hiyo bado nafikiri kwamba ni sehemu ya matokeo, lakini kikubwa kwa wale wapenzi ambao wanafuatilia mpira duniani, kesho ndio patakuwepo na bonge moja la dabi pale EPL ambao Manchester United watakuwa wanakaribisha Chelsea the Blues katika dimba la Old Trafford. Lakini leo pia Arsenal, mashabiki wa Arsenal, kwa sababu mimi ni miongoni mwa mashabiki wa Arsenal the Gunners, wamepoteza au tumepoteza, ni sehemu ya mchezo. Lakini pia Manchester City ambao walikuwa wanaonekana kwamba atakuwa total dominance kwa sababu kuanzia msimu wa 2020 mpaka 24 ndio timu ambayo ilikuwa inashirikia pale EPL, lakini leo wamepoteza dhidi ya Bournemouth. Liverpool pia mashabiki tuwapongeze kwa sababu wamepata ushindi wa goli 2. Kwa hiyo kikubwa ni kuwashauri watazamaji wa Uhondo TV, kikubwa ni kusubscribe, kulike, kushare na comment kuweza kuwa mtu wa kwanza kufuatilia matukio yote ambayo yatakuwa yanaendelea. Yeah.
Kuna Mwajuma Muna anasema hatujali kitu, Yanga wembe ni ule ule ushindi. Alafu Khadija Kisinga anasema haiishi mpaka iishe.
Mpaka ishe.
Yeah.
Mtazamaji
Nafikiri mpaka ligi iishe, mpaka yani anamaanisha kwamba bado haijaisha.
haishi mpaka ishe. Mtazamaji wa Uhondo Online TV, asante sana kwa kuwa pamoja nasi toka kabla ya mechi ya hajaanza, lakini pia wakati wa mapumziko, lakini pia baada ya mechi kumalizika. Tunaomba endelee kuwa nasi, usisahau kusubscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele pale ili uwe mtu wa kwanza kwa unapata habari zetu ama video zetu ambazo tunaweka pale Uhondo Online TV. Kwa maana Uhondo tunafanya kazi the best, kwamba we are second to no one. Mwenzangu ni Fadhili Komba ambaye yuko nyuma ya kamera, The Magic Voice pole yake, lakini pia hapa mezani nilikuwa na Adan Jeremiah, mimi naitwa Brighton Masalu. Hii ni Uhondo.